Gentlemen, hit them up with this one.
Familia The Kardashian, Mama Kris Jenner, watoto Kylie Jenner, Kim Kardashian pamoja na Khloe Kardashian wanaandamwa na kesi ambayo ilifunguliwa na Blac Chyna, huyu aliyekuwa mpenzi na baby mama wa mtoto wa mwisho kwenye familia hii, namzungumzia Rob Kardashian. Na kesi hii Blac Chyna anadai fidia ya pesa dola milioni 100 sana pesa za Kitanzania bilioni 233, na kutokana na kile ambacho amedai, familia hii ilisitisha uzalishwaji ama urushwaji wa reality show ambayo ilikuwa ikimhusu yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Rob Kardashian itwayo Rob and Chyna. Na ukumbuke kwa mara ya kwanza show yao, kipindi ambacho walikuwa ni wapenzi na penzi ilikuwa limekolea kati ya wawili hawa, show yao ya kwanza, season ya kwanza ya Rob and Chyna iliruka Septemba 11 mpaka Disemba 18, hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Lakini mara baada ya hapo sasa show hii ikawa cancelled na Blac Chyna alidai kuwa waliosababisha usitishwaji wa urushwaji wa show hii ni familia ya The Kardashian, kwani wazalishaji wa kipindi hiki ndio ambao walikuwa pia wakizalisha kipindi cha Keeping Up with Kardashian. So Blac Chyna alidai kuwa The Kardashian walitoa tamko ya usitishwaji wa uzalishwaji na urushwaji wa kipindi hicho cha pili, yani season ya pili ya Rob and Chyna reality show. Sasa kilichompelekea Blac Chyna kuweza kuwafungulia mashtaka, alidai kwamba kutokana na usitishwaji wa season ya pili ya kipindi hicho, basi ilipelekea yeye kuweza kupoteza gharama kubwa ama mkwanja mrefu ambao alitakiwa kuingiza, lakini pia kuna loss ambayo alipata. Na sio hivyo tu, kutokana na usitishwaji wake ilimpelekea yeye kushindwa kutokuingiza kiasi kikubwa cha pesa mbeleni. Katika shtaka hili pia Blac Chyna alishutumu familia hii kutokana na ukubwa na pesa wa familia hii. Kuna baadhi ya michongo ambayo Blac Chyna alitakiwa kuhusu, yani kama sehemu ya kujiingizia pesa, familia hii ikawa inazizuia na hivyo kumpelekea yeye kutokupata chochote. Blac Chyna anasema pia familia hii kuna baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakiyafanya kama sehemu tu ya kumchafua, yani kuichafua image ya kwake. Sasa this week April 21, kesi hii ilipokuwa ikisikilizwa kwenye mahakama huko Los Angeles, familia hii ya The Kardashian pamoja na Blac Chyna mwenyewe, familia ya The Kardashian imeweza kuyakana mashtaka yote ambayo wamefunguliwa na Blac Chyna, lakini pia katika shuhuda mbalimbali ambazo walikuwa wakizitoa, Kris Jenner ameweza kufunguka mambo mengi ambayo hakuna mtu hata mmoja alikuwa akitegemea. Na Kris Jenner, mama mzazi wa Kylie Jenner, lakini pia mama kufikia kwa Kim na Khloe, kwenye ushuhuda wake alisema kuwa kipindi ambacho Blac Chyna alikuwa penzini na mtoto wake Rob Kardashian, aliwahi kumtishia Kylie Jenner maisha, yani alimtishia kumuua Kylie Jenner, and that time Kylie Jenner alikuwa ameanza kudate na Tyga. Na ukumbuke ni kupitia single ya Rack City ambayo Blac Chyna alihusu kama video vixen kwenye single ya Tyga, na kisha mara baada ya hapo mwaka 2011 wakaanza kudate, lakini mwaka uliofuata wakafanikiwa kupata mtoto wa kwanza kiume anaitwa King, and mwaka 2014 wakawa wameachana rasmi, na hapo ndipo Tyga akaanza kudate na Kylie Jenner. So hiki ndicho kipindi ambacho inadaiwa Blac Chyna alianza kumhate Kylie Jenner, lakini baada ya muda akaanza kudate na Rob Kardashian, ex wake akawa na date na Kylie Jenner. Kwenye hiyo familia pia Blac Chyna akawa na date na Rob Kardashian. So pia wawili hawa, yani Blac Chyna pamoja na Rob Kardashian, wakafanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa kwenye maelezo, mama Kris Jenner akawa anaelezea incident ambapo ilitokea na kusema kuwa Blac Chyna alimtishia maisha Kylie Jenner alipokuja kugundua kwamba ameanza kudate na Rob. Hakuwa na wasiwasi wowote, lakini pia hata alipogundua kwamba Kylie Jenner alitishia maisha na Blac Chyna hakutaka hata kwenda kutoa taarifa zozote kwa maofisa wa usalama, lakini alipokuja kugundua ya kwamba ni sehemu ya familia kutokana kwamba mwanzo kipindi ambacho walikuwa kidate Rob Kardashian pamoja na Blac Chyna ilikuwa ni siri, lakini baadaye wakaja kuliweka hilo wazi, na yeye pia kama ilibariki kabisa, hakuwa na wasiwasi wowote, licha kuwa tayari alikuwa amekwisha kutoa vitisho kwa mtoto wake wa kike Kylie Jenner ambaye alikuwa kidate na Tyga. So ni kama Blac Chyna alikuwa akimuonea wivu. Kris Jenner anasema hakujua ni wapi wanaelekea, ni mahusiano kati ya Rob pamoja na Blac Chyna, kutokana kuwa kitu ambacho alikuwa kikizingatia ni kuhakikisha anamwona Rob Kardashian ni mtu mwenye furaha, and that's why hakutaka kabisa kuingilia ni penzi kati ya Blac Chyna na mwanae. Hakuishia hapo, mama huyu mwenye umri wa miaka 66 kwenye maelezo mengine ambayo aliyazungumzia alisema kuwa Blac Chyna aliwahi kutaka kumuua Rob Kardashian kwa kumwekea bastola kwenye paji la uso. Na kipindi ambacho alikuwa akiyatoa maelezo hayo alipoulizwa na wakili wa utetezi ni kwa nini hakutoa taarifa kwa maofisa wa usalama juu ya vitendo hivi vya Blac Chyna, akasema by then mwaka 2016 kitendo hicho ambacho kilitokea Blac Chyna kutaka kumuua Rob Kardashian kwa kumtishia na kumwekea bastola kwenye paji la uso ndicho kipindi ambacho siku takriban 10 tukio la Kim Kardashian Kufanyiwa unyang'anyi kwa Paris ilikuwa limetokea. So ndicho kitu ambacho kilikuwa kimemchanganya zaidi, na hivyo akashindwa kabisa kuchukua hatua zozote kutokana na hiki ambacho alikifanya Blac Chyna kwa Rob Kardashian, licha ya Blac Chyna kutoa naye pia maelezo mahakamani hapo kwa kusema kuwa kitu ambacho alimfanyia Rob Kardashian by then ulikuwa ni utani tu na hakuwa serious katika hilo, licha ya Kris Jenner kutoa maelezo kuwa alikuwa amelenga kabisa yani kumtishia maisha mtoto wake. Kris alisikika akisema kwamba yeye ni mama na ni mtu ambaye anatakiwa kuwajibika kwa kila mmoja, yani kwenye familia yake, upande wa watoto, na hakutaka kumjumuisha Blac Chyna kwenye show yao Keeping Up with Kardashian, licha kuwa alikuwa ni sehemu ya familia yao. Kama nilivyokuambia, kesi ya Blac Chyna akishinda, basi familia hii itatakiwa kumlipa dola milioni 100, na hii ni kutokana tu na kiasi cha fedha dola milioni 40 alizozipoteza kwenye uzalishaji, lakini pia matarajio ya dola milioni 60 ambazo alitegemea kuzingiza kwenye show season ya pili ya Rob and Chyna ambayo ilikuwa cancelled na familia hii. So bado kesi hii itaendelea kusikilizwa na nitakuwa nakupatia taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusiana na hiki ambacho kimetokea this week April 21. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.